So kuna history ya Governor Kahiga ameongea those words toward the Raila's family, and may his soul rest in peace, by the way, na pole sana kwa hiyo familia. And I don't think why people wanna drag all these things in terms of ati ni Wakikuyu. Me, I wonder tangu lini Kahiga akakuwa ndiye spokesman wa Wakikuyu? Not even. Yeah, because that is his mind. His mind. Hizo ni mawazo zake zenyewe aliongea. So wakati aliyekuwa anaongea hapo, even though there is that background, watu walikuwa wanacheka hapo. You know? And you know very well nowadays watu hata wanaweza lipwa kucheka. Ama watu wanaweza, yeah, vitu kama hizo. So what we know is that aliongea vibaya sana, by the way, to that family, but amekuja na aka apologize. Lakini mimi am not there kumtetea ati niseme juu ame apologize ama vitu kama hizo. But as Kenyans, let's think now about these politicians, because hii story inadragiwa, Wakikuyu ndio wamesema na Wakikuyu wali celebrate. Yeah? One thing we have to understand that we cannot be tribeless. Hauwezi kuwa mtribeless. Wewe unaweza kuwa Masai, unaweza kuwa Mkalenjin, unaweza kuwa Mkikuyu na uko kwao kwenu na uko hivyo. And tusivutwe na hii maneno ya politicians kidogo, because these people, they are very intelligent and they have known that already kuna preparation ya election to 1 2027. Now of course ndio ujue hawa politicians wanakuwaga wa ndio tribal. Now kuna wale wanasema Wakikuyu ndio wabaya sana. Yes, because wameongea kitu kama hiyo, of which ni maneno ya mtu mmoja, ambayo ni maneno ya mtu mmoja. Every Kenyan mourn for the death of Raila Amolo Odinga. Lakini when it comes to the ati ni Wakikuyu wameongea hiyo story yote, unaona hapo kuna kavita fulani between tribes. Unaona, because kuna ile tribe inataka ionekane hawaongeai kuhusu watu wengine. Let me tell you, kuna those, like if you look at this point, let's agree. Kuna Kikuyu, kuna Kalenjin, kuna Luos. Those have been leadings in politics over some decades, over some years. Wacha tuongee to the fact and the reality. But you know there are those tribes which are very silent. They never talk. Kuna watu kama Wagiriama, kuna watu kama Wamasai, kuna watu kama wa West Pokot, kuna watu kama kuna tribe kama zile tribe ziko huko chini, they have never even, hata hutaisikia ati ni kabila fulani iliongea. But Kikuyu, Kalenjins and Luos, they're in the front line to blame each other. And as Kenyans, let's be wise, because politicians, they are very wise. Na hapa political cards ni rahisi sana. So already kadi moja ishagongwa that we are celebrating the death of someone. Now we are the worst. We don't need, we are not supposed to read because we tunafurahia watu wengine, vitu kama hizo. That is a political card. Hiyo ni kadi ya kukuonyesha sasa Kikuyu ni wabaya zaidi. You forgot that hapo jirani mnaishi na Mkikuyu, mnaishi na Mkalenjin, mnaishi na Mluo, mnaishi na mkabila mwingine. Unaona vitu kama hizo. And this one, politicians walijua hakuna njia ingine ya kuwin any political seat. The only way is to win about politics, is about tribe. Wao watakuwa wakisema Wakikuyu wanachukia Wajaluo ndo Mjaluo win. Mjaluo atakuwa akisema Mkalenjin anachukia Mkikuyu ndio a win. Because that is the card. That is the main card. Ndio sasa aonekane ni mzuri sana kwake na vitu zingine kama zile. If you listen to these people when they go to the burials, they try to drag on themselves. Wanajaribu kujivutia upande wao. Kama ni Mkikuyu anavuta kwake, ndio kabila zingine zionekane ni mbaya. Kama ni Mluhya anavuta kwake, ndio aonekane ni mbaya. Kabila hivyo. But let me tell you, we are 47 ama 42 tribes. Let me tell you, kuna zile tribe hata hautawahi zisikia in politics na hautawahi, hata kuna ingine unaweza tajua uulize kama hao wako Kenya kweli. But let's as Kenyans be wise. Hii ni ka gun tu kamoja kameshutiwa hivyo na kameanza kutupiganisha vichwa within a short period of time. If Kahiga has said so, then he should carry the cross. Na kama ame apologize, the government should know Kama the apology imekubalika, kama haijakubalika apelekwe ndani na afungiwe. Hata mkitaka kumfunga 90 years, si mumfunge basi, si ni yeye amebeba, si ni yeye ameongea. Why not? Kwa nini hajashikwa? If these things is not tribal card, kwa nini si mulisema mumepitisha law za ku hata hizo media whatever? Yeah? Si mumesema umepita maisha mambo na cyber crimes and all those things, yeah? Yeah. Fit sana. Mbona hamujaweza kuchukua huyo governor Kahiga mumweke ndani na mfungie maisha forever? Because these are political cards. There's someone big fish behind all this. Na huwezi elewa hivyo. Wewe unasema Mkikuyu mbaya, ndio uende upigane. If I remember 207 and yeah, vita ya 207. Mimi si kuona politician akipiga politician mwenzake. Even those akina Wanga na akina Kahiga wanasema hatutaki akuwe rafiki yetu. The only thing is they can do ni kuwatoa kwa their community, their what? Committees. But nothing beyond there. Hakuna ati vile Ruto atafanyia huyo Kahiga. Hakuna vile deputy atafanyia huyo Kahiga. Because that is a political card. Wanajua, moja tumeshagonga, tumebakisha ingine basi, unaona? Because that is it. Unless you be wise ndio utaelewa hii vitu. Kama huwezi elewa, wewe tu ni wale wa kugonganishwa, unaambiwa enda piga jirani yako, unapiga jirani yako. Then utashinda hapo ukitusiana kwa comment section, Facebook ukiingia uone tu hizo za Kahiga, wewe ndio wa kwanza kutusiana huko, unasema Waluhya, Wakikuyu, wa Kalenjin and all those things. Unless Kenyans we be wise, tujue hizi ni kadi za politicians. Mbona simu angekuwa ni Mkenya mwingine amesema hivyo mwenye si a politician, hiyo tungesema huyo naye amekuja sana. But Kahiga ni politician na huwezi jua ni big fish gani iko behind. Amesema amequit hiyo kiti, haujui ni kiti gani ingine atavutiwa awekwe. Anaambiwa ajifanye umequit, jifanye umequit hiyo kiti, eh? So that tuone ni mahali kwingine kugani tunaweza kutafutia. Utamuona bado kwa government and will serve the government. So as Kenyans, let's be wise. Let's be wise guys. Eh? Wakati unasema ni Mkikuyu, ni Mluhya, ni Mkalenjin, let's be wise. And wacha nikwambie, the three tribes, Kikuyu, Kalenjin, Luhya, Luos, na tuseme Waluhya kidogo, hao ndio wamekuwa kwa government for long and they have served Kenya for long time. Na kuna other tribes hata hawaelewi nini inaendelea. Yeah? Wao ni kuchocheagwa tu, wanachocheangwa, lakini among the three ndio wanajuaga shida iko wapi, because they are still in the leadership. So hii story ya sijui nani Kahiga ameongea na ameapologize, hizo ni political cards. Hizo ni political cards. Mtu abebe msalaba yake. Yeah? Mtu abebe msalaba yake. Na mjue 2027 mambo haitakuwa vile watu wana expect. Things are being planned. Ni mambo inapangwa sasa. Yeah? Ndio sasa hapa 2027 kutakuwa na ni kichapo against another tribe. And this is why we cannot come out of hii shida ya kuchagua viongozi wenye ni fake, because by 2027 I'm sure one of the tribe itakuwa blamed by other tribes. Lazima mbili zishikane ndio ziblame zingine, either Wakikuyu, Wakamba, wa Meru, Waluhya, wa nini, washikane wa blame another tribe, na zitakuwa ni voting against tribe, not voting for the leader. And that's the will of the leaders. Hiyo sasa ndio politicians wanafurahia, when you are voting against another politicians, against another tribes. By then they win a lot. They win early in the morning, asubuhi na mapema sana. Asubuhi na mapema sana. Hii story ya kusema one term, they know how to win this game. Hamwezi wachochea. They have been that kasaiko ya politics for a long time, and they know why do they, mbona wasipiganishe mambo na maendeleo? Mbona wasibishane kuhusu Nakuru Nairobi highway ambayo inakosesha ajali every time? Mbona wasikoseshe mambo na Nithi Bridge? Mbona they cannot say Wameru wanakufa sana Nithi Bridge? Watu wa Rift Valley wanakufa sana Nakuru Nairobi highway. Mbona wasiseme watu fulani ndio wanatumia SGR sana?
Kabila fulani inatumia SGR sana. They cannot, hawezi leta kazi ambazo zinaleta maendeleo. They are very poor in developing the country. But when it comes to the political, lakini utasikia Mkikuyu alitusi Mkalenjin, Mkalenjin alitusi Mluhya, Mluhya alitusi hivyo. Those are the cards and they emphasizes a lot. Wanasisitiza hapo sana, hapo kumewekwa kidole inawekwa chumvi so that that pain be inabaki kwa roho zetu, tunachukiana bure. Unaanza mwingine anasema ati nachukia Wakikuyu, nachukia Waluhya, nachukia Wajaluo. Those are your people, those are your customers, you work with them, they are schoolmates, they are workmates, they are your brothers, they are your sisters. Mnafanya kazi na wao, you travel together. But sasa unaanza kusema umewachukia by na hiyo maneno imechochewa na other bloggers, politicians wamelipana hapo, and then mseme hivi, and then muone hivi. Kenyans, unless hapa ikuwe imefunguka zaidi, unless ikuwe imefunguka zaidi, that's when you know how the politicians uses their cards very well. Na bado 2027 bado ijawaka, na kuambia ikifika 2027 itakuwa against tribes. Votings in Kenya always happen against tribes. It has never comes about finding a leader. It has been always against a tribe. A tribe against a tribe. And that is it. How I wish even we can get a leader ama a presidential candidate from hata asitoke kwa Waluhya, asitoke kwa Wakikuyu, asitoke hata kwa Wakalenjin, asitoke hata kwa Waluo, atoke huko kusijua kuwe Mgiriama akuwe nini, zile tribe zenye ni zile less hata hazijaitokea kwa, atoke huko ndani sana mahali hata hatujaisikia huyo ni nini. But you know what, they don't know how to play about political cards. That's why they cannot be seen hapa juu. Hii huwezi elewa, huwezi elewa ukiwa na hasira.